Karibu tena. Huku ulimwengu ukiadhimisha wiki ya kunyonyesha, katika kaunti ya Busia imerekodi ongezeko la idadi ya kina mama wanaonyonyesha kutoka asilimia 37.5 mwaka wa 2018 hadi asilimia 87.7 mwaka huu wa 2023, kwa mujibu wa mshirikishi wa lishe bora katika kaunti ya Busia, Scholastica Nabande. Mabadiliko hayo yanatokana na mikakati iliyowekwa na serikali ya Busia kuwahimiza kina mama kunyonyesha watoto kwa miezi 6 bila kuwapa chakula kingine chochote.
Katika chumba hiki maalum katika hospitali ya rufaa ya Busia, kina mama wakiwemo wafanyikazi wa hospitali hii pamoja na wale wanaofika hapa kwa kliniki na pia wanaotafuta matibabu wanapata fursa ya kuwanyonyesha wanao bila wasiwasi wowote. Ni chumba chenye vifaa kama vile jokofu la kuwawezesha akina mama kuweka maziwa yao hapa ili wanao watumie baadaye. Pia kuna nafasi ya kuwalaza watoto, kina mama wakielezea afueni ya kupata chumba kama hiki na pia mafunzo kila wanapokuja hapa hospitalini.
Nanyonyesha mtoto ako na miezi 2.5. Kama namnyonyesha nataka akue mwili yake kama mzuri na mimi nikuwe mzuri mwili yangu.
I'm 21 years old, niko na mtoto ako 2 months old, na ni vizuri kunyonyesha mtoto like a mom. Mimi nanyonyesha mtoto kwa sababu anafaa kuwe na afya bora, akuwe na afya njema. Maziwa kunyonyesha maziwa kutoka kwa mama inasaidia mtoto sana.
Kwa nakuja hapa clinic wanatuambia tunyonyeshe for 6 months ndio at least mtoto anaweza pata nini, akianza kukula chakula zingine. Sasa tunanyonyesha mfululizo bila kupea mtoto chochote, simpei chochote. Magonjwa hapati magonjwa kwa urahisi.
Wataalamu wa afya hufika hapa mara kwa mara ili kuwaelimisha kina mama jinsi ya kuwabeba na kuwanyonyesha wanao, kama anavyoelezea naibu afisa wa lishe bora kaunti hii ya Busia, Vincent Kwena.
Na tulionelea kuwa ni muhimu kuwa na mahali ambapo wafanyikazi hospitali hii kama wamejifungua na wana watoto wanaweza pata mahali ambapo wanaweza kaa. Kando na wafanyikazi wa hospitali hii, hiki kituo pia hatujafungia wale wamama ambao wanakuja kliniki na wanataka mahali penye wanaweza kaa watulie wakinyonyesha watoto wao.
Aidha, juhudi hizo zinasaidia pakubwa kuwasaidia kina mama kuelewa umuhimu wa kuwapa watoto maziwa hayo hadi miezi 6 inapokamilika. Akisema kaunti hiyo kwa sasa ina vituo viwili, kingine kikiwa katika hospitali ya Port Victoria.
Kunyonyesha ni kitu cha muhimu sana na ni kitu ambacho hakigharimu mama kitu chochote, kwa sababu ana maziwa yake na yuko na mtoto. Kwa hivyo hatatumia senti zingine kutafuta maziwa ya kupatia mtoto, kwa hivyo gharama yake iko chini.
Tumeweza kutrain wale tunaita breast milk substitute enforcers ambao ni maafisa wetu wa Borafia katika sub county zetu zote 7. At least kuna mmoja ambaye anafanya ile kazi ambayo tunasema monitoring ya breast milk substitutes katika kaunti yetu ya Busia. Pili, pia tumeweza kuhamasisha wafanyikazi wote wote wa serikali wanaofanya katika hospitali zetu, madaktari na hata wauguzi, jinsi ya kusaidia wale mama wanapokuwa wakati wanapokuja kwa bado wajawazito na hata baada ya kujifungua wanapokuwa pale maternity, wanawafunza jinsi ya kuweka ule mtoto kwa titi na vile anafaa ajilishe kama mama ili aweze kumnyonyesha kwa miezi ya kwanza 6 na hadi mtoto anapofikisha miaka 2 na zaidi.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
Viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanaitaka serikali kuongeza mgao.